Na tuko hapa Mbeya, eneo la jiji la Mbeya, nyanda za juu kusini hapa. Tunatoa mafunzo kwa wadau ambao wamejumuisha wafanya biashara ya viuatilifu wa jumla na rejareja. Wako maafisa kilimo kutoka halmashauri za mikoa ya nyanda za juu kusini na pamoja na mikoa mingine, kwa sababu kuna watu ambao wametoka mikoa mbalimbali, hata Kigoma wamekuja kujifunza. Wote wako hapa wanapata mafunzo. Tumeanza kutoa mafunzo tangu siku ya Jumatatu na tunategemea kuhitimisha mafunzo yetu baada ya siku 6, maanake siku ya Jumamosi ndio tunategemea mafunzo yetu yanakuwa yanahitimishwa. Mada ambazo watakuwa wamejengewa uwezo katika kipindi chote hichi ni mada takriban 12 zinazohusisha utambuzi wa viuatilifu, zinazohusisha sheria, zinazohusisha masuala ya uteketezaji wa viuatilifu chakavu na vifungashio tupu kwenye maeneo ya kwao, kwenye maeneo ambako wanafanyia unyunyiziaji na wa viuatilifu, kanuni bora za unyunyiziaji wa viuatilifu pamoja na utambuzi wa visumbufu na udhibiti wake. Mada zetu 12 zimejikita kwenye maeneo hayo, na tutakapohitimisha siku ya kuhitimisha basi tutakuwa tunajumuisha kwamba mada zetu tumezikava na washiriki sasa tutawasikiliza kuona wao wamefaidikaje na ujio wetu hasa kwenye kipindi hiki ambayo tunatoa mafunzo hapa nyanda za juu kusini Mbeya. Mwitikio wa washiriki umekuwa ni mkubwa sana. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, na hii inatokana na ukweli kwamba kila mara tunapotoa mafunzo watu wanaona faida ya mafunzo, na wanapoona faida ya mafunzo wanawaarifu wenzao kwamba nendeni mkajifunze mkapata. Kwa hiyo kwa mwitikio huu ndio tunategemea sasa kwa kweli mamlaka imejikita na inaendelea kufanya kazi ya kuleta ukombozi kwenye jambo la kilimo, kuongeza uzalishaji, kufacilitate biashara pamoja na mambo kadha wa kadha.
Mara nyingi mkulima akipata tatizo kwenye shamba lake anaenda duka la pembejeo. Akifika duka la pembejeo, sasa kama yule mtu anayeuza pembejeo hana ufahamu na huyo mdudu au ugonjwa wa mmea wake, kwa vyovyote lazima atampa kiuatilifu ambacho sio chenyewe, au ikitokea abahatishe atampa chenyewe, lakini hata namna ya kutumia dozi kiasi gani anaweza akashindwa. Kwa hiyo hapa tunawajengea uwezo wajue aina mbalimbali ya visumbufu vya milipuko na vya kawaida na namna ya kuvidhibiti. Je, watatumia kiuatilifu au kuna njia mbadala ambazo anaweza akatumia? Vyote kwa pamoja tunakuwa tunawaelekeza. Na katika kutumia huku huwa inajitokeza kwamba wakati wa kutumia kuna viuatilifu ambavyo ukitumia hivi hivi unaweza ukaua hata viumbe au wadudu marafiki kama nyuki na vipepeo. Kwa hiyo tunachoelekeza, tunaelekeza kwamba ukiona aina fulani ya kisumbufu ambaye huwa anashamiri vizuri wakati wa jioni, una badala ya kumpuliza wakati wa mchana ili uwe na nyuki, wewe unapuliza jioni ili nyuki wanakuwa wameshaenda kwenye makazi yao. Hivyo hivyo asubuhi unapuliza asubuhi mapema kabla nyuki hawajaanza kuja na vipepeo kwa ajili ya kuchavusha, ili wakati unatumia kiuatilifu pia uwe unaweza kujali na mazingira yanayohusiana na sisi wanadamu. Tunafahamu kwamba wakulima wanaolima mazao wako wengi kwenye nchi yetu, na unaweza kwa haraka usiwafikie wakulima wote, lakini kupitia hao wauza pembejeo, mkulima akipata tatizo hana mahali popote pa kwenda, lazima aende kwa muuza pembejeo. Na yule muuza pembejeo kama tumeshampa elimu kwa ujumla, moja kwa moja atamwambia kwamba katumie hiki, hiki usitumie. Kwa hiyo ndio inapowafikia wakulima. Kitu kimoja ambacho tunafanya ni kwamba sisi katika kutoa mafunzo huwa tunafanya assessment au tunasema tathmini. Kuna tathmini ya awali ambayo huwaga tunawapa, wanajibu, wakijibu tunaona uelewa wao uko mahali gani. Halafu baada ya mwishoni tena tunatoa tathmini ya pili, ambayo ile tathmini ya pili inatuonyesha kwamba walipokuwepo na walipo sasa kuna tofauti. Lakini hata tunapokuwa tunafundishana, kwa sababu haya mafunzo tunayofanya ni mafunzo ya vitendo zaidi, wanawaona wadudu, wanaona viuatilifu, wanaona lebo ilivyoandikwa kibandiko, wanajua kila kitu. Sasa katika ile ni mafunzo ya vitendo, unaona jinsi anavyofanya, tuna interact, tunavyo interact unaona kwamba wanavyojibu unapata, kwa hiyo wanaelewa. Kwa hiyo kuna interaction, kwa sababu darasa hili linakuwa la vitendo zaidi, lakini pia tathmini ya awali na tathmini ya mwisho inakuja kutupa kwamba huyu amefaulu tathmini ya mwisho, na maana ameshaelewa cha kufanya.
Nimekuja katika mafunzo haya ya TPHPA kwa ajili ya kupata taaluma kuhusu viuatilifu. Na katika taaluma hii Nimejifunza mengi sana. Kwanza, jinsi ya kujua kuwaelimisha wakulima katika uuzaji wa pembejeo ambazo ni viuatilifu, matumizi mazuri ya viuatilifu, jinsi ya kujua umuhimu wa kutumia viuatilifu na viuatilifu gani kwa wakati gani. Pia nimejifunza mengi sana kuhusu matumizi ya viuatilifu au ni jinsi gani nitajua kiuatilifu hiki kimesajiliwa au la, au kimeisha muda wake wa matumizi au kina batch number na vitu vingine mbalimbali. Pia tumejifunza kuhusu kutambua magonjwa ambayo itawasaidia wakulima katika utambuzi wa magonjwa na kiuatilifu gani tutatumia katika magonjwa hayo. Pia tumejifunza kuhusu viharibifu, tumejua viambata na mambo mengine mengi mengi kuhusu viuatilifu. Mimi nimenufaika kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu kuna vitu vingi sikuwa najua. Kwa mfano, katika kujua kiuatilifu hiki kama kinahitajika kiuzwe na watu maalum au kwa mahitaji maalum, na vingine pia kujua kama hivi viuatilifu labda ni vya mpito au viuatilifu ambavyo vimekamilisha usajili. Mfano kama vya mpito ni vile ambavyo vinatumika lakini bado vinafanywa majaribio. Na ushauri wangu kwa wengine ambao bado hawajapata elimu hii, wanaposikia fursa kama hii imetokea, na washauri wasogee na kupata huduma hii. Kwa wakulima, kwa mfano tuchukulie labda, na mimi nilikuwa sijui kama kuna mavazi kinga katika kuuza na pia mtumiaji ambaye mkulima shambani anayavaa wakati wa kunyunyizia viuatilifu hivyo. Kwa hiyo kwa mkulima atakapokuja dukani kwangu kununua hivyo viuatilifu, lazima nitamshauri pia anunue mavazi kinga ili amsaidie kujikinga na madhara ya vile viuatilifu, kwa sababu viuatilifu vile ni sumu pia kwa binadamu, hata mazingira yetu pia.
Kwanza nipende kushukuru mamlaka hii ya afya ya mimea kutupa elimu juu ya viuatilifu na kutubadilisha kutoka kwenye mazingira tuliyokuwa tumezoea. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba wakulima watanufaika kwa sababu tutatoa elimu sahihi kuhusu viuatilifu na matumizi yake. Hasa lengo kubwa ili wakulima wapate tija kwenye kilimo chao na kupata mazao mengi ya kutosha. Ninawaambia wale ambao hawajapata elimu kama hii waje wapate elimu ili wanapofanya biashara zao za viuatilifu wawe na uhakika wanachokifanya. Hata wakitoa elimu kwa mkulima jinsi ya matumizi ya kiuatilifu, watoe elimu iliyo sahihi badala ya kutoa elimu ambayo ni ya bla bla. Kwa ninawasihi wafanyabiashara wenzangu ambao hamjaingia kwenye darasa hili, muje muingie kwenye darasa hili linapoanza, ili nanyi mkae kwenye njia ambayo ni sahihi ya matumizi ya elimu ya viuatilifu. Kwa kweli kwa sasa nimekuwa na elimu kubwa kuhusu viuatilifu. Kwanza uelewa wangu umefika mahali unajua nini nikafanye nikifika kwa watu ambao natakiwa kuwahudumia. Nimekuwa na elimu kubwa, maana vile nilivyokuwepo sikujua. Nilikuwa natumia na ninaviuza, lakini sikujua kama kuna elimu kama hii. Nilijua tu unajifunza kama wengine wanavyojifunza mitaani na nini na ambavyo nilijifunza mitaani. Kwa hiyo mimi binafsi nimekuwa na uelewa mkubwa na ninaamini darasa hili 90% watakuwa na uelewa mkubwa zaidi.